Utakubaliana na mimi kwamba kati ya stages sensitive sana au hatua sensitive sana katika mahusiano ni hatua ya uchumba. Kwa nini? Kwa sababu watu wengi hujiuliza maswali ya je, huyu atanifaa, hatunifaa, hii ndoa anayoenda tutadumu, hatutadumu, atabadilika au hatabadilika, atachiti au hatachiti, niko mwenyewe au siko mwenyewe. Maswali mengi sana watu wengi hujiuliza. It's a very critical stage, very critical. Na bahati mbaya wengi wanaokuwa katika hatua hiyo hawachukulii uzito unaostahili. Sasa niruhusu nikufundishe kitu ambacho yamkini hujawahi kukipata au yamkini umewahi kukipata lakini kitaongeza tofali lingine katika yale unayoyafahamu. Maswali matatu ya kujiuliza unapokuwa katika uchumba. Maswali matatu ya kujiuliza. Nimefundisha vitu vingi sana kwenye channel hii hii kutaka kuvisikiliza, za vitu ambavyo unatakiwa kumuuliza huyo mtu wako mwingine. Lakini hivi vitatu ni wewe ujiulize, ni wewe ujichunguze, ni wewe ujifanyie tathmini na kujipa majibu. Topic nyingine itakayokusaidia ambayo nimewahi kufundisha hapa hapa inaitwa A B C D E F G za mahusiano. A B C D E F G za mahusiano ipo huku huku kwenye hii YouTube channel. Tafuta, utaiona hiyo topic. Una swali lolote niulize pale. Maswali matatu ya kujiuliza katika hatua ya uchumba. Swali la kwanza, je, maono, wito nilionayo, maono nilionayo, mipango yangu na ya kwake inafanana kwa kiasi gani? Jiulize hili swali muhimu sana na ni la msingi, na ndio maana nimeliweka la kwanza kwa umuhimu. Maono nilionayo, vision, mipango nilionayo, calling, wito. Kuna watu wana wito, calling, purpose yake kwenye maisha nilionayo, na zinafanana vipi na huyu mwenzangu? Kwa nini nakwambia hivi? Kwa sababu naomba nikwambie ukweli. Mkitofautiana sana katika mipango yenu, mkitofautiana sana katika wito wenu, mkatofautiana sana katika maono yenu, hamwezi kwenda pamoja. Yesu akasema, je, watu wawili wanaweza wakaenda njia moja wasipopatana? Kupatana sio kushikana mikono. Internally, ndani yenu kuna vitu vinahusiana. Mnatumikia kitu kimoja, mna imani moja, mna nia moja, mna mpango mmoja wa kufanana. Hata kama inawezekana isiwe vya kufanana 100%, lakini vina mwelekeo mmoja. Kwa mfano, huyu mmoja ana nia na wito ya kugusa maisha ya watu, kusave people, na huyu mwingine vile vile, lakini huyu anawagusa kwa sababu anataka kufanya kazi za jamii. Huyu anagusa kwa sababu anataka kwenda kufanya huduma. Wote wanaenda kwenye the same, lakini wanatofautiana, lakini njia yao ni moja. Sasa havitakiwi, na sisemi kwamba kuwaza tofauti ni kitu mbaya, hapana, lakini tafuta mtu ambaye hamtofautiani kwa ukubwa sana. Ni swala la kwanza la kujiuliza. Swali la pili ambalo ni vizuri ujiulize, je, imani yetu, mtazamo wetu au mitazamo yetu, je, lifestyle zetu, mifumo ya maisha, namna tunavyoishi zinatofautiana kwa kiasi gani? Lifestyle inahusisha interests, vitu tunavyovipenda na vitu tusivyovipenda. Imani zetu, wewe unamwabudu Mungu gani? Unamuomba Mungu gani? Wewe unaamini Mungu, huyu anaamini matambiko, ngumu sana kwenda. Huyu anaamini imani hii, huyu anaamini imani ya tofauti kabisa. Wewe ukitaka kwenda kulala unanena kwa lugha, huyu anapinga kabisa hicho kitu, hamwezi kwenda pamoja. Huyu anaamini ubatizo huu, huyu aamini ubatizo huo, hamwezi kwenda pamoja. Huyu anaamini kuhusu uganga kidogo, na huyu aamini kabisa kuhusu uganga. Huyu anaamini kutambika, huyu aamini kutambika. Huyu anaamini kufukiza, huyu aamini kufukiza. Huyu anaamini kwamba ni vizuri tukatoe sadaka kidogo, kukamwaga kapombe kidogo na kitu fulani kwenye makaburi kila mwezi wa 12. Huyu haamini kabisa hicho kitu. Huyu anaamini vitovu vya watoto vinatakiwa vipelekwe sehemu fulani, huyu haamini. Ni ngumu kwenda pamoja. Don't take it easy. Msichukulie poa, haya mambo yako very serious.
Yatawatoa kwenye ndoa, yatawaumiza, yatasababisha maumivu baina yenu. Msiyachukulie poa, ni mambo ya muhimu sana. Jiulize swali kama hilo. Na swali la tatu la msingi pia, jiulize, je, tunafanana vipi? Tunafanana vipi kwenye vile vitu tunavyovipenda? Tunafanana vipi kwenye vile vitu tunavyovichukia? Sasa hili watu wengi hulichukulia poa sana. Kwa mfano, mmoja anapenda sana soka, mwingine yuko neutral. Labda mnaweza mkaenda kwa sababu at least yuko neutral, lakini mwingine anachukia mambo hayo kabisa. Nimekutana na ndoa za hivyo, na anachukia kwa sababu huko nyuma aliwahi kuwa na sababu kwa nini aliyachukia. Ni ngumu sana kwenda. Mtajikuta mnaishi lakini mnaboana kwa sababu huyu anapenda sana, huyu hapendi kabisa. Huyu anapenda sana mambo ya kushinda kanisani siku ya Jumapili, mwenzake hapendi kabisa, akitoka kanisani twende nyumbani. Tena siku ya Jumapili akishatoka kanisani mapema, anaweza kwenda site, anaweza kwenda ujenzi, anaweza kwenda kwenye hichi, kwenye kazi nyingine, kwa sababu ameshaenda kusali. Huyu mwingine anasema hapana, ni siku ya kupumzika. Mnatofautiana vipi? Mnafanana vipi kwenye mambo ambayo mnayapenda na mambo ambayo hamyapendi? Yamkini ni vitu vidogo vidogo, lakini ni muhimu sana, kwa sababu kumbuka, vile unavyovipenda ndio vinajenga furaha yako. They build your happiness. So mwenzako akiwa completely against, naomba nikwambie, ni bora mtu baki achukie kitu unachokipenda kuliko mpenzi wako achukie kitu unachokipenda. It's so much painful. Mambo haya matatu yatakusaidia kujiuliza vizuri na uyapatie majibu unapokuwa katika hatua ya uchumba. Ukiweza kuyapatia majibu mazuri, yatakusaidia katika kujenga uchumba wako ili uweze kumachua vizuri na uweze kwenda kwenye ndoa yenye furaha. Usisahau, ukipita kwenye mchakato wa uchumba ulio bora, una uwezekano wa kwenda kwenye ndoa bora na yenye furaha. Una swali la kuniuliza? Niandikie, niulize. Una kitu cha kusema? Nitakujibu. Mkaribishe rafiki yako. Kama huja subscribe, subscribe channel hii ili uweze kujifunza mambo mengi sana. Naitwa Dr. Chris Mauki.